Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, nikiwa katika viwanja vya Simba Logistics, Simba Bingwa.
Ndio.
Mbele yangu na dereva anayetambulika kwa jina la Boaz. Boaz, naomba uiambie dunia na sekta nzima ya uendeshaji wa magari makubwa, yani malori.
Naam. Ndio.
Naomba utupe mrejesho wa kikao cha leo kwa kifupi.
Okay. Siku ya leo mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 5 2022 tumekuwa na kikao cha maridhiano na wakurugenzi wetu kwa maana ya kampuni ya Simba, ikiwa ni mjumuisho wa wafanyakazi wote ambao ni madereva, hasa jamii ya madereva. Tulikuwa na mgomo ambao umedumu kwa siku 5 mfululizo, lakini leo hii tulipata nafasi au fursa kwa viongozi wetu kuwaeleza yale ambayo tulikuwa tukiyahitaji kama madai. Kwa sehemu japo hatujafikia pale ambapo tulitegemea tufike, lakini wameonyesha nia ya wao kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Siwezi kutaja ni kiasi gani, lakini tumesogea angalau kutoka pale ambapo tulikuwepo. Tumesogea kwa nyanja ya mileage, tumesogea kwa nyanja ya mshahara. Hatukuwa na mfumo wa overstay, sasa hivi overstay ipo, lakini kuna vitu vingi ambavyo tumesogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo napenda nieleweke tu kwamba sasa hivi tunatangaza hakutakuwa na mgomo, kwamba shughuli zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru madereva wote kwa ujumla, yani kwa Tanzania, Zambia, Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi, Congo, Botswana, Namibia, Zimbabwe, kote huko ambako kuna madereva. Nipende tu kusema tuendelee kutoa ushirikiano na madereva wenzetu ambao watakuwa wakianza safari na hata sasa wako huru kuanza safari. Asante sana.
Ndugu Boaz, naomba upate kutuambia, kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikisikika kwamba Simba Bingwa, kampuni ya Simba Bingwa na madereva ni kwamba kuna ugomvi ambao hawadhani kama utakuja kuisha, na pia mmekuwa mkikwaruzana kwa muda mrefu, mkiwa hamtendeani haki katika kampuni.
Naam.
Je, haya maneno yana ukweli kiasi gani? Naomba uweze ukatuambia.
Ndugu mwandishi, mimi binafsi nipende kusema kwamba mahali popote penye wengi kunakuwa na mengi, lakini awali ya yote kimsingi ni kwamba kwa namna ya kawaida ugomvi ambao ulikuwepo ulikuwa unahusu tu maslahi, kwamba dereva na kampuni ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni maslahi, na kwamba maslahi sasa yamerekebishwa, hakuna ugomvi tena, kwa sababu tulichokuwa tunakihitaji tumepewa kwa sehemu, kwa kinaweza kikatutoa angalau mahali fulani kwenda mahali pengine. Lakini kwa mfanyakazi na mfanyakazi ugomvi wa namna hiyo sijapata kushuhudia, lakini kwamba kulikuwa na tetesi kwamba kuna watu ni vipere wanatoa labda habari kutoka huku kwenda huku. Nipende tu kusema kwamba palipo na watu 10, 20 hamwezi wote mkawa na akili sawa, lakini kwamba mtu anaweza kawa anaharibu jambo fulani, lakini yanapotokea mazuri sio kwamba anakuwa nje ya yale mazuri, ni kwamba naye yumo humo humo. Kwa hiyo nafikiri ni swala la ufahamu tu wa dereva mwenyewe na kujitambua kwamba nini anachokifanya na anakifanya kwa ajili ya manufaa yepi, hivyo tu. Lakini niseme kwamba hakuna ugomvi wowote.
Asante ndugu Boaz. Basi swali la mwisho, naomba uniambie, nimekiona chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA wakiwa pamoja na wafanyakazi na Wajiri katika kikao.
Ndio. Ndio.
Je, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na mchango wao kwenye huu mgogoro uliotokea hapa?
Kwanza nipende awali ya yote niseme ninawashukuru sana Katibu Mkuu CHAWAMATA ndugu yetu Wimile amekuwa bega kwa bega pamoja na madereva kwenye sakata hili ambalo tulikuwa nalo tangu siku ya kwanza. Amekuwa mstari wa mbele na wakati mwingine amelazimika kuacha shughuli zake na kuja kukaa pamoja na madereva na kushauriana kuona ni namna gani tunatatua jambo hili. Hakukuwa kwa namna ya kushinikiza jambo fulani, ila ilikuwa ni kwa njia tu ya kirafiki na kushauriana, na kwa sababu uongozi ulitambua majukumu yao na kwamba wanaweza wakatatua jambo hili.
Kikao nakakumbuka sasa, naangalia saa naona saa 11.
Amehusika kwa kiasi kikubwa sana Katibu Wimile kuhakikisha kwamba suluhu inapatikana, na mahali pengine alikuwa anasimama kama kiongozi pale alipoona kwamba pengine haki huenda au kwamba mazungumzo labda au mjadala ulikuwa unaenda mahali ambako pengine labda sio sawa, lakini hakuna tatizo lililotokea isipokuwa tu kwamba amesimamia kwa nafasi yake kama kiongozi na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama ambavyo madereva walikuwa wametarajia.
Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, mbele yangu nikiwa na katibu mkuu wa chama cha CHAWAMATA Mr. Grayson Michael Wimile, mfanyakazi wa Simba Logistics.
Pia makamu mwenyekiti wa kamati ya majadiliano.
Wangu. Swali hili la kwanza namtupia katibu mkuu wa CHAWAMATA. Katibu, nilikuwa ninaomba utupe japo kifupi kikao cha leo na mrejesho wake. Asante, karibu.
Kikao cha leo tumeanza majira ya saa 5 asubuhi kama ambavyo jana tulikubaliana kikao kianze leo na kimeanza muda mwafaka. Tumejadiliana agenda zote zilikuwa mezani na kimsingi agenda zote tumekubaliana. Ziko ambazo agenda mbili ambazo wafanyakazi wamepewa tu maelekezo, hawakupata chochote kutokana na agenda hizo, lakini zimeanza kutekelezwa. Kwa mfano agenda ya bima, mwajiri amesema tayari ameshaanza utaratibu na ameshaanza kuandaa shiju kwa ajili ya wafanyakazi kuanza kupata bima. Agenda nyingine zote ni win-win situation. Kwenye majadiliano ni tunasema win-win situation, huyu anapata na huyu anapata. Kwa hiyo ajenda zote kwa kadri zilizowasilishwa zimejadiliwa na upande wa management umekubali, baadhi ya mambo yamerekebishwa. Kwa mfano malipo waliokuwa wanalipwa kwa safari yameongezeka, lakini pia ameongeza overstay, siku zimepungua.
Overstay.
Kwa hiyo tunashukuru kuna mafanikio.
Asante katibu. Pia swali lingine ni kwamba wadau wengi na wanachama wa CHAWAMATA wakipenda kujua ni kwa nini migogoro inapokuja kutokea hawakuoni katika magrupu ya WhatsApp au yale magrupu pendwa ya CHAWAMATA ukisema jambo lolote. Kwa hili unaweza ukalisemeaje mkuu?
Inategemea kila kiongozi namna ambavyo yeye anataka kuongoza taasisi yake. Kuna mambo ambayo unaweza kiongozi ukazungumza kwenye group na kuna mambo ambayo kiongozi unahitaji kuzungumza kwenye eneo la mwajiri. Kwa hili jambo la Simba sikuweza kulizungumza kwenye group kwa sababu ilikuwa ni nahitaji kuzungumza eneo la mwajiri kwa kuzungumza mazungumzo baina ya mwajiri lakini na wafanyakazi wakiwepo. Kwa hili tumezungumza kama ambavyo sheria imetuelekeza na hatimaye tumeweza kufikia mwafaka jioni hii.
Na ndugu Yunus, ningependa kujua je, kwenye kikao hiki cha leo mrejesho wake mmeweza mkaupokeaje?
Naam. Naweza nikasema tumeupokea mrejesho wetu kwa mafanikio. Tulikaa na tukazungumza tukishirikiana na katibu wetu wa chama ambaye katuongoza kwenye kikao. Kiukweli kikao kimeenda vizuri. Baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa ni ngumu, katibu alijaribu kuingilia na kutuwekea sawa Na uongozi wetu wa kampuni uliridhia yale ambayo katibu aliyashauri yafanyike.
Kiongozi Yunus, pia imekuwa ikisemwa sana katika magrupu kwamba wafanyakazi wa Simba Logistics na waajiri kwamba hamuelewani. Je, unaweza ukatuweka wazi hili swala lina ukweli wowote? Maana wewe ni mmojawapo wa wafanyakazi wa kampuni hii.
Hilo swala halina ukweli wowote. Sisi tuna mahusiano mazuri na waajiri wetu, isipokuwa tulipoona malipo yetu hayaendani na kazi tunayoifanya, tuliamua kuwasilisha hoja zetu ambazo hawakuzijibu kwa wakati. Tukaja tukaamua tutoe notice ya siku 7, na kwenye notice ile tuliwapa siku 7 kwamba baada ya siku 7 kama hawajatupa majibu basi sisi tungesitisha huduma, na ndicho kilichotokea. Tumekaa siku 7, siku ya 8 tukasitisha huduma, na tumesitisha huduma mpaka leo tunakuja kufikia kukaa kwenye meza ya makubaliano ni siku ya 5. Hivyo tumeshamaliza majadiliano vizuri, tumekubaliana na tumefikia mwafaka. Kwa hiyo naweza nikasema hatukuwa na mahusiano mabaya na waajiri wetu tangia mwanzo. Ndio maana saa hizi tumekuja kukaa kikao pamoja na katibu wa chama, na jambo likaweza kwenda vizuri, na katibu mwenyewe kashuhudia mahusiano tuliyokuwa nayo na waajiri wetu. Asante.
Kiongozi Yunus, unatuahidi nini kwa niaba ya wafanyakazi wengine, kwa sababu wewe ndio msemaji wa madereva? Je, unawaahidi nini, unaiahidi nini kampuni pamoja na madereva wengine? Unatuahidi nini baada ya hiki kikao?
Baada ya hiki kikao, mimi nawaahidi madereva wenzangu pamoja na kampuni naiahidi kwamba sasa kazi iendelee.